Mungu. Anasema maneno yote anayosema natafuta sifa, lakini maneno hayo si ya Mungu. Kwa hiyo ya Paulo kusema kwamba kanisa ni nyumba ya Mungu, hiyo siyo maneno ya Mungu. Nikakurudisha kwa maneno ya Yesu. Yesu anasema imeandikwa katika manabii, watu wote, mimi, wewe pamoja na Paulo mwenyewe, watafundishwa na Mungu. Kwa hiyo mwalimu wetu ni Mungu, mfundishaji ni Mungu. Wapi Mungu anasema kanisa ni nyumba yake? Mpe maiki. Leo ni nani?
Ni Uislamu.
Andiko.
Haya, soma andiko.
Andiko kwamba Wayahudi wa leo ni Waislamu. Jameni, huyu bwana amesema anataka kuprove Waislamu hawamjui nani?
Haujatoa andiko Wayahudi ni Waislamu.
Hawamjui nani? Yesu. Akatoa andiko kwamba Wayahudi, anaambia Yesu Mayahudi kwamba nyinyi hamjui wala baba yenu, kwamba wala baba yangu hamjui. Kisha akatengeza statement ya kichwa, statement ya kichwa kwamba Mayahudi wa leo ni nani? Waislamu. Kwa hiyo nataka ututhibitishie, na mimi nakupa chance hii, kinipeleka hivi unipeleke vile, nabadilisha mic. Mimi huenda professionally. Nataka hao watu wote wana akili kushinda mimi na wewe. Hao wote wanaelewa maandiko kutuliko. Nataka ushahidi kwamba Mayahudi wa sasa ni Waislamu. Wanasema
Waliokufuru,
sikieni sifa ya makafiri, tunatafuta kafiri ni nani? Wanasema waliokufuru ndio wewe,
wala Qurani haidanganyi. Wewe Muhammadi si mtume,
twende. Kwa hiyo kafiri sifa yake ya kubwa, wanasema Muhammad si nani?
si mtume.
Haya, tunatafuta kafiri ni nani na Muislamu ni nani? Hebu Muislamu wanaosema Muhammad ni mtume wa Mungu, hebu tuone mikono juu.
Sallu ala nabi.
Waislamu takbir.
Allahu akbar.
Subiri. Wanaosema Muhammad si mtume, mikono juu. Mmeona makafiri eh? Mshaona makafiri? Sasa makafiri ndio wanasema, rudi sasa pale katika 17:85. Nenda sasa hapa.
Haya leo
Yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham. Abass Online TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham.
Habari gani?
Mzuri.
Aha, unaitwa nani?
Kauli Beja.
Kauli Beja eh? Uko na swali ambalo kwamba la kufahamika.
Niko na swali lenye fungu kwa Biblia, fungu la Qur'ani, kisha niulize swali.
Aha. Haya.
Taanza kusoma Biblia, kitabu cha Petro wa pili 1:20-21, alafu nitakupea Qur'ani kisha niulize swali.
Petro ya pili 1:20 hadi 21 ambayo inasema hivi: 20, naye amejulikana kwenu tangu zamani. Waraka wa pili, sio wa kwanza, huo ni wa kwanza. 1:20 inasema, mkijua neno hili kwanza, ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu, maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu.
Asante. Soma Qur'ani 17:85 kisha niulize swali.
17:85 Al-Karim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Na wanakuuliza habari ya roho, sema roho ni jambo lililohusika na Mola wangu Mwenyezi Mungu, nanyi hamkupewa katika ilmu, katika ujuzi, ila kidogo kabisa, nayo ni ilmu ya vitu visivyohusika na roho.
Asante. Katika mafungu hayo mawili imeonyesha kwamba Walioletewa unabii ndani ya Biblia na wote walioandika waliongozwa na Roho Mtakatifu na wakanena yaliyo ya Mungu yote. Sasa ukija katika Qur'ani, maswahaba wanamuuliza Mtume habari ya roho na anawaambia kwamba hawakupewa katika ujuzi elimu, ila kidogo, nayo si ujuzi wa vitu vinavyohusika na roho. Swali langu liko hapa. Katika kitabu hiki cha Qur'ani, maswahaba pamoja na Mtume waliandika wakiongozwa na roho yupi? Ndio swali langu.
Kwanza ile ya kwanza ulisoma ni wapi? Ile ya Biblia.
Nimesoma Petro wa pili 1:20 hadi 21.
Hebu irudie. Wewe unasoma Biblia unashikanisha na Qur'an. Twende kwanza hiyo Petro.
Aya, Petro wa pili 1:20, leo kiama chake kimepatikana.
Haya, rudia.
Aha, mkijua neno hili kwanza,
Ndio.
mkijua neno hili kwanza ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama apendavyo
Twende.
mtu fulani tu, maana unabii haukuletwa popote
Twende. Maana kwanza unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, lakini wanadamu
kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu
walinena yaliyotoka kwa Mungu na nani?
wakiongozwa na Roho Mtakatifu.
Na nani? Kwa hiyo inasema wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Unaona? Na wanadamu hao wanaokusudiwa pale ni manabii, kwa sababu ukianzia juu inasema unabii haukutoka popote, bi maana kwamba hao wanadamu wanakusudiwa ni manabii, na manabii waliongozwa maneno yao wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Sisi Waislamu hatuna shida. Mwalimu, 285 287,
Naam, Al-Karim 287, kiama chake kimefika.
hatuna shida sisi.
Anaitwa
Tunaenda pale chini 287
ndugu Kauli. Leo lazima utatamka shahada.
287,
Bismillahir Rahmanir Rahim.
twende
Na hakika tulimpa Musa kitabu
nini? Tulimpa Musa kitabu, twende.
na tukawafuatisha mitume wengine baada yake,
Tukawafuatisha mitume wengine baada yake, twende.
na tukampa Isa mwana wa Maryam hoja zilizo wazi wazi, na tukamtia nguvu kwa Roho Mtakatifu,
Ndiyo, ndiyo. Kwa nani? Waislamu hatuna shida na Roho Mtakatifu. Waislamu hatuna shida na Roho Mtakatifu. Teremka chini pale, mchuzi wake.
yaani Jibril. Aha, mchuzi wake.
Ndiyo, kwa Waislamu ni nani?
Kwa Waislamu Roho Mtakatifu ni malaika Jibril.
Kwa hiyo sisi kusema wanadamu wameongozwa na Roho Mtakatifu, kwa ufahamu wetu ni kwamba Jibril ndiyo alikuwa anakuja na kuwaongoza kuwazungumzia maneno ya Mungu. Hiyo hatuna shida na hatuna shaka. Sasa nenda kwa ile yake ingine alitoa ya Qur'an.
Alitoa ile 1785
Si hatuna shida, waliongozwa na Roho Mtakatifu akazungumza, huyo Roho Mtakatifu kwetu Jibril aliwaongoza, hatuna shida sisi.
Suratu Bani Israil. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Twende
Na wanakuuliza habari za roho,
sasa. Wanakuuliza habari za Roho, mpe huyo. Nani anaulizwa
Mtume anaulizwa na maswahaba wake,
pale? Kuna neno sahaba,
wanakuuliza habari za roho.
ndiyo. Nani wanauliza?
Ndio ninasema hivi, kwa mujibu wa aya hiyo, Mtume anaulizwa sawa sawa ya kwamba anaulizwa habari za roho.
Na nani?
Sasa ndio nasema hivi, nataka unielewe polepole, na ndio nasema hivi, katika kuulizwa huko, awe ameulizwa na swahaba ama waumini, hakuna shida hapo, lakini hoja ni anaulizwa habari ya roho.
Aje subiri, usiruke, rudie mwalimu hiyo, chukua hapo Nasoro Hamisi, leta
Hapo ndipo
anaulizwa na nani?
mchezo. Swali ni anaulizwa na nani? Jameni, waliokuwa hapa nataka muwe shahidi.
Alitaja sahaba akutaja?
Ametaja sote kwanza, mimi na miwili.
Wangapi alisikia akitaja? Wote wamesikia, hata mimi. Sasa nakuuliza, ushaanza rukaruka. Oh, hiyo ni sahaba asiwe. Unaweka scratch, wala hakuna waumini hapo. Nenda Nasoro Hamis.
Nasr Khamis 85. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Twende.
Na makafiri, na makafiri, na makafiri.
Hebu rudia. Hebu rudia. Hebu Waislamu tuone kwa ishara ya mkono. Takbir.
Allahu akbar.
Hebu makafiri tuone kwa ishara ya mkono.
Inua, inua, inua.
Nawe kafiri. Na nitakupa tesi kukuprove wewe ni kafiri. So makafiri twende. Twende.
Wanakuuliza juu ya uhakika wa roho.
Kwa hiyo waulizaji ni makafiri, sio waumini na wala sio masahaba. Yaani ndio tatizo ya mtu kuchukua kitabu Qur'ani, unafungua page ka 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 ka, kisha unaenda kwa muhadhara kuuliza Waislamu swali. Sisi tumesoma madrasa, tumepigwa viboko, tumechapwa viboko ndio ikaingia Qur'ani. Haifasiri kama Biblia. Unaweza chukua Biblia ukasoma andiko ukafasiri ukaingia kwa basi ukahubiri ukachukua sadaka ya Wakenya na ukatoroka nayo, lakini sio Qur'ani. Qur'ani ukitaka kufahamu kuna kitu kinaitwa sababu nuzul, lazima ujue aya ikisema inamkusudia nani. Kwa hiyo pale waulizaji si Waislamu, waulizaji ni kafiri mkubwa kama wewe. Ukafiri wako uko wapi? Subiri kwanza nikutibu. Wewe ulikuja hapa kuweka scratch, zinakurekebisha. 13:43 mwalimu, usifunge hiyo aya. Utarudi pale.
13:43 Al-Karim.
Shehe, chukua hiyo nini, ni kawaida hapo. Waulizaji makafiri wakubwa kaa wewe, si Waislamu na sio wasahaba.
43.
Ndio.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Twende.
Na wanasema waliokufuru,
Wanasema, sikieni sifa ya makafiri. Tunatafuta kafiri ni nani? Wanasema waliokufuru.
wala Qur'ani haidanganyi.
Ndio.
Wewe
Wewe.
Muhammadi si mtume,
Twende. Kwa hiyo kafiri sifa yake ya kubwa, wanasema Muhammad si nani?
si mtume.
Haya, tunatafuta kafiri ni nani na Muislamu ni nani? Hebu Muislamu wanaosema Muhammad ni mtume wa Mungu, hebu tuone mikono juu.
Sallu ala nabi.
Waislamu takbir.
Allahu akbar.
Subiri. Wanaosema Muhammad si mtume, mikono juu. Mmeona makafiri eh? Mshaona makafiri? Sasa makafiri ndio wanasema, rudi sasa pale katika 17:85. Naenda sasa hapo.
Haya leo
Wewe usije hapo unaweka Waislamu hali ya wako. Wewe unafikiri utasoma Qur'an unavyotaka?
wanakuuliza juu ya uhakika wa roho kwa njia ya ushindani.
Sasa kwa kutaka kushindana, nenda tu ya kawaida, naenda kwa tulikuwa natafuta ni nani mzungumzaji. Nenda 17:85 kwa kawaida.
Inaendelea inasema, roho ni jambo lililohusika na Mola wangu.
Ndio. Ndio. Anza tena vizuri.
Sema roho, na wanakuuliza habari ya roho.
Sema. Anza juu, wanakuuliza. Yaani makafiri wanakuja kwa Muhammad wanakuuliza habari ya roho.
Sema
Waambie makafiri hao kama kina huyu anaitwa nani?
kauli,
Waambie makafiri hao kama kina Kauli mzee na ule, waambie hivi,
roho, roho ni jambo lililohusika na Mola wangu,
roho ni jambo lilohusika na Mola wangu. Waambie makafiri hao hivi, roho inahusika na Mola wangu. Twende.
nanyi hamkupewa,
Mwalimu usiende haraka. Nanyi, subiri, ni nanyi ama nasi?
nanyi
Subiri sasa. Jamani, mnapata point? Wangapi wanapata point? Nanyi sio nasi. Nanyi bimaana nyinyi makafiri kina Kauli.
makafiri
Nanyi twende.
hamkupewa katika ilmu au ujuzi ya roho ila kidogo kabisa.
Nini? Ya nini? Ya nini? Ila kwa hiyo wale ambao hawajui elimu ya roho ni makafiri, sio waumini wala sio masahaba. Waislamu takbir.
Allahu akbar.
Rudishie mic.
Asante, nafikiri umesema nimekuuliza swali ila swali umekwepa. Sasa basi, katika kwa sababu umesema Mkristo kafiri 5:82 Qur'ani, wacha tuende na hapo, maana umesema kwamba Mkristo kafiri 5:82 Qur'ani, alafu tuteremshe vitu Turudi hapo hapo kwa roho. Hapo umetoka na kuregesha hapo.
Kwanza hapa hawa wana tatizo, huyu na ule mwenzake. Unajua usije hapa kutumia defensive language. Hawa tangu juzi, akiona umemjibu umekwepa, akiona umejibu haujajibu. Yaani ndio mada kama hizi, na mimi mambo kama haya huwa sitaki. Jameni, aya iko wazi, ameisoma, nimeifafanua. Anasema mimi nimesema yeye ni kafiri. Ni mimi nimesema ama aya yenyewe imempa sifa hiyo? Aya imesema anayesema Muhammad si mtume ni nani?
Andiko
Kafiri. Nilipouliza akainua mkono, si mwenyewe amethibitisha kafiri? Sasa wewe kule unakotaka kutupeleka unajaribu kubadilisha mada, na msubiri mimi ukibadilisha mada siendangi hivyo. Mimi ni mwalimu ambaye kwamba wa kulipwa. Mimi hucheza professional. Mimi siendangi kimandazi mandazi. Wewe jibu tatizo yako ilikuwa ni roho na ulitaka kusukumiza kwamba hiyo roho ni Waislamu. Mwalimu, shika hiyo mic yako vizuri, wacha kunyang'anyana mic. Kama unapenda mic, takupa mic, utaenda naye nyumbani, utakuwekea betri. Ushaona eh? Wewe hoja yako ilikuwa alitaka kuleta ujanja kwamba Waislamu hawana elimu ya roho ama masahaba hawana elimu ya roho. Kumbe wale ambao hawana elimu ya roho ni makafiri kama yeye na Wakristo kama yeye. Pe ule wa mwisho mic.
na rekodi mwisi. Soma hapa, hii na rekodi.
Mi huenda kipro, usinibadilishie hapa, tuende huko alafu turudi hapa. Oh, unakwepa. Usicheze defensive language. Mimi najua, ngoja wewe swali yako haitaisha, nenda kule. Pe ule swali moja. Mimi sipembelezangi watu kama wewe. Ukija unajipanga vizuri. Pe ule wa blue. Alafu kama kuna Mkristo yuko na swali aje. Yupo. Maji sikija unapigisha makelele na hawa. Sisi we have an agenda na tuko na target na tuko na lengo. Lengo yetu ni kuongea na watu innocent wanaotaka kujua Mungu. Hatujakuja hapa kushindana kuoneshana elimu ambayo ikusaidii. Unajua kuna watu wanataka kuoneshana elimu na hawana. Wewe unakuwa na elimu isiyokusaidia kwenda kubishana, badala utumie time yako uende ufanye biashara upate pesa. Unajifundisha elimu kwenda kusumbua watu kwa uwanja, na unakuja kusumbua watu hata hujui. Haya rafiki yangu, habari gani?
Nzuri sana.
Jina lako?
Allan.
Asante.
Yeah.
Dini?
Mkristo.
Kanisa?
Sabato.
Swali?
Okay, mimi swali langu ni upande wa Yesu. Jana niliona ukihangaisha vijana hapa sana kuhusu Yesu, na vile ambapo mimi najua hakuna Muislamu anajua Yesu na hakuna Muislamu anajua Mungu, na nitatoa andiko, si nathibitisha kwa Biblia, si ati nawasingizia. Mimi huenda na maandiko na nataka andiko lisomwe, andiko baada ya andiko. Sitaki ati makelele tu tushindane, hapana.
Nimesema swali, sijakwambia uanze kuhubiria watu na kuambia Waislamu wajui. Tena unasema vizuri ninavyojua wewe. Asante kwa kujua wewe, lakini unavyojua ni makosa. Mimi ninavyojua wewe humjui Yesu na wewe umepotea ninavyojua mimi.
Haya,
Kwa hiyo kama ni kujuana bila maandiko, najua wewe na grupu yako are lost.
haya, nataka chukulia Biblia huko, chukulia Biblia nisomee 8:19.
Unangoja tu kifo peke yake mwingie. Angalia hiyo, ati ninavyojua mimi. Kwani maneno yako ni wahai?
Wacha ndugu yangu, tunajifunza, wacha jazba.
Maneno yako si wahai.
Tulia, tusome maandiko, usiwe na kelele.
Wewe soma, soma.
Haya, nisomee 8:19 Yohana.
Mimi nakupa chance, unaanza kuhubiri, unahubiria nani? Wewe ingia kwa basi hubiri, chukua sadaka, teremka nazo, unapata faida. Lakini ukija hapa kupiga kelele unafaidika na nini?
8:17.
Na hautanipigia makelele na kunyang'anya na sijali. Basi kuje kupigiana na mtu kelele.
Tena katika Torati yenu imeandikwa kwamba ushuhuda wa watu wawili ni kweli.
Ndio. Ni nini? Asante.
Anasema turudie 8:19. Basi wakamwambia, yuko wapi baba yako? Yesu akajibu, mimi hamnijui, wala baba yangu hamumjui.
Hao ni Wayahudi, na tunaona Wayahudi wa leo ni Uislamu. Yesu alikuwa anaambia Wayahudi hawajui baba yake hapo kabisa.
Subiri kidogo. Hapo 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 hapo. Subiri.
Yeah.
Wayahudi wa leo ni nani?
Ni Uislamu.
Andiko.
Haya, soma andiko.
Andiko kwamba Wayahudi wa leo ni Waislamu.
Wayahudi walikuwa wanamwambia Yesu yeye si mwana wa Mungu.
Na andiko Wayahudi wa leo ni Waislamu.
Nimetoa andiko ya kwamba Yesu ana, si andiko isomwe. Haya, soma hiyo Yohana 8:19. Rudia, nataka andiko lirudiwe.
Jameni, huyu bwana amesema anataka kuprove Waislamu hawamjui nani?
Haujatoa andiko Wayahudi ni Waislamu.
Hawamjui nani? Yesu. Akatoa andiko kwamba Wayahudi, anaambia Yesu Mayahudi kwamba nyinyi hamjui wala baba yenu kwamba wala baba yangu hamjui. Kisha akatengeza statement ya kichwa, statement ya kichwa kwamba Mayahudi wa leo ni nani? Waislamu. Kwa hiyo nataka ututhibitishie, na mimi nakupa chance hii, ukinipeleka hivi unipeleke vile, nabadilisha mic. Mimi huenda professionally. Nataka hao watu wote wana akili kushinda mimi na wewe. Hao wote wanaelewa maandiko kutuliko. Nataka ushahidi kwamba Mayahudi wa sasa ni Waislamu.
Toa maandiko.
One chance.
19, 8:19, 8:19 Yohana.
Kama hana haya,
Aya 8:19. Basi wakamwambia, yuko wapi baba yako?
Simama hapo mwanzo. Waislamu leo wanasema kwamba Yesu hana baba. Unakubali Yesu ana baba ama hana? Wewe unakubali? Wayahudi walikubali Yesu hana baba. Wewe unakubali ama ukubali?
usinijengee swali, usinijengee.
Sikujengee swali.
Mwalimu, chukua mic. Amesema Wayahudi wa leo ni nani?
Ni Waislamu,
Waislamu. Sasa badala ya kusema hata pole, analeta challenge. Sasa anataka kunitupa, twende tuanze bishana kama Yesu ana baba ama hana baba. Mimi hiyo tutabishana kama anayo ama hana, baada ya wewe kututhibitishia umma kwamba Mayahudi wa leo ni Waislamu. Nakupa one more chance, nilikwambia hiyo ni chance. Sasa nakurudishia kwa mara ya mwisho, nataka udhibitishie umma kwamba Wayahudi wa leo ni Waislamu. Kama hauna andiko hiyo, Mike mwalimu, unachukua taratibu. Pe ule mzee mwingine wa makelele ajui kuuliza maswali, anaongea hajielewi, maneno anayosoma na kuongea yanaenda Maka ingine Madina. Mara ya mwisho arudie, mimi naenda professionally.
Unajua ndugu yangu, wewe nimekuuliza swali unapinga. Kila ambaye anapinga Yesu ni ana baba, anaenda sawa sawa na sasa mimi nimesoma andiko, Wayahudi walikuwa wanauliza Yesu, yuko wapi baba yako?
Haya haya, pewe subiri, subiri, subiri. Wayahudi ni watu walikuwa wapi? Yerusalemu. Jamani, leo kuna Mayahudi hawako, si wanapiga Waislamu? Mwalimu, 582, Wayahudi sio Waislamu.
Naam, 582.
Natoa andiko, Wayahudi sio Waislamu. Sikuje hapa utoe huko chuki yako unabeba kutoka kule unaleta hapa. Sio chuki, ujaze ndani upendo, ufundishe mafundisho mazuri, watu wafaidike. Sasa unabeba chuki unaleta kwa muhadhara ya nini? Inakusaidia na nini? 582,
Bismillahirrahmanirrahim.
twende.
Hakika hakika utawakuta walio maadui maadui maadui
Hakika hakika ndio, sikia, utawakuta walio maadui, twende, zaidi
zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu
kuliko watu wengine. Waislamu wametajwa pale, maadui zaidi kwa Waislamu ni
ni Mayahudi.
Mayahudi na Manasara.
kumbe ni maadui zetu. Huyu anasema ni sisi.
Haya, hakuna kitu hapo, hakuna kitu hapo.
Leo ule wa mwisho Mike, uje hapo ongee vitu zinaingia akili. Mimi ukinipeleka ovyo na kupeleka ovyo. Ukienda kisomi tutaenda kisomi. Lakini nyinyi wote si wasomi, naenda kisomi na nyinyi nini? Wacha twende kisokoni sokoni. Enda mlete walimu wenyu twende kisomi. Sheikh Juma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nahmaduhu wa nusalli wa nusallimu ala rasulihi alkarim. Allahumma shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu ibadaka qawli, amin. Kuna mama alikuwa hapa jana Nikamsalimia leo, nakusalimia tena mamangu. Jana ulikuwa hapa nafurahi ukasikiza mkutano, leo unasikiza mkutano. Ningeomba tu kwa heshima mpatieni kiti mamangu akae kule kando vizuri, asikaribie hapo kwenye meza. Ni mama yetu na mimi namuheshimu. Mpatie kiti tu mamangu akae. Karibu tukae pale mama, usisimame, huenda Mungu akakupa hidaya. Halafu kuna ndugu yangu hapa, naomba nimsalimie huyu. Njoo. Haina shida, hizo njugu utanunua zote hizo. Wewe unauza njugu? Njoo. Sasa unanivuruta kwani? Wewe unauza hiyo? Ni za pesa ngapi hizo? Ni za ngapi ndio niambie? Zote. 1000 inatosha kabisa. Aenda ukae pale kwa meza. Sasa mimi nitakufanyia na wewe unifanyie kidogo, si uende pale. Awewe Kiswahili unaongea. Mimi kawaida yangu siendi mbio. Huwa napenda kuenda kwa utaratibu. Jatelo, shida yako ulio nayo unapelekana mbio na mwalimu kwa makelele, kwa sababu yeye vile anaenda kiheshima na kisomi. Wewe unatusukuma kwa Petero kwamba maadamu Petero alimwambia Yesu, si miguu yangu tu, bali hata na kichwa changu na mikono yangu pia. Na kama mnakubali Petero shetani Waislamu, mbona mnafuata nyayo za shetani? Kama ulivyotangulia ulipokaa pale ukauliza, je, Muislamu kutumia vitu vya shetani nakubaliwa? Kwa hiyo kumaanisha sisi Waislamu tunatumia mfumo anaotumia shetani ambaye ndiye Petero. Lakini mimi naomba nikurekebishe, kati ya mimi na wewe nani anatumia vitu vya shetani? Mwalimu ameitoa 13:5 Yohana.
Naam.
Hebu rudia, anzia 15:3.
13:5
13:3.
3. Inasema Yesu hali akijua ya kuwa Baba amempa vyote mkononi mwake na ya kuwa alitoka kwa Mungu naye anakwenda kwa Mungu, aliondoka chakulani akaweka kando mavazi yake,
Sawa? Ndiyo. Jamani, tumzungumza Yesu aliyeka kando, alienuka chakulani akaweka kando mavazi yake. Twende.
akatoa kitambaa akajifunga kiunoni, kisha akatia maji katika bakuli, akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu.
Kisha ndiyo. Nani huyo?
Yesu anaanza kutawadha wanafunzi miguu.
Anafanyaje? Nini maana ya tawadha?
Tawadha, nawa, oga mbele ya kusali.
Kwa hiyo Muislamu, hebu mpe maiki. Tawadha maana yake nawa, oga mbele ya nini?
Swali
Kwa hiyo Waislamu wanatawadha ili wakaswali, sawa?
sawa hapo.
Nani aliyewafundisha?
Haya, ni Yesu.
Asante sana. Kwa hiyo sisi Waislamu fundisho la kutawadha tumelitoa kwa Yesu.
Usipige hiyo kamera wewe.
Amejibu hajajibu? Amejibu hajajibu? Sawa kabisa. Haya, sasa narudi kwako.
Sijamaliza mimi. Haya.
Kwako narudi hivi, sisi Waislamu tunatawadha, fundisho tumetoa kwa Yesu.
Ehe. Ya. Ya.
Yesu anasema, nami nakuambia wewe ndiwe Petero, na juu ya mwamba huu nitalijenga nini?
Eh. Ehe. Ya. Ya. Kanisa
Na Petero mwenyewe ni nani?
ni shetani.
Kwa hiyo kanisa limejengwa juu ya nani?
Juu ya shetani tuko mapoja.
Ijumamosi unaabudu ndani ya nyumba gani?
Taratibu taratibu hapo ni kanisa, si ndio?
Kwa hiyo unaabudu.
Haya, taratibu mwalimu.
Haya, nakuuliza, Ijumamosi
Tutaingia hapo baadaye, ngoja nikuwekee sawa sawa hapo.
shetani.
Ni kanisa imejengwa juu ya shetani aliyembashiria kwamba Muhammad atakuwa nabii. Alitoka kwa kanisa ama alitoka wapi? Na aliyemtabiria na alikuwa ni padri. Padri inatoka wapi? Kwa kanisa.
Asante sana, asante sana.
Kweli uongo? Kweli uongo?
Hata wale Waislamu na kuunga mkono, hata wale Waislamu waliambiwa na Bwana Mtume Muhammad waende kwa Mkristo ili watapata nusura.
Kweli uongo? Wewe. Asalamu alaykum, nimemaliza.
Wakaenda wakati vita vimezidi, wakahama. Lakini mimi nikuulize wewe, Yesu ni muongo?
Yesu hawezi kuwa muongo.
Anasema atajenga kanisa kwa nani?
Kwa shetani.
Kati ya Muislamu na Mkristo, nani anaingia kanisani?
Aliyetabiri kwamba Muhammad atakuwa mtume alipatikana wapi?
Hiyo namba mbili.
Kwa shetani.
Hiyo namba Wapi?
Kwa shetani, si ndio?
Kwa hiyo aliyetabiri kwamba Muhammad atakuwa mtume ametoka kwa nani?
Ametoka kwa shetani.
Chatelo siku ya Jumamosi anaabudu ndani ya nyumba gani?
Hata hatujafika huko.
Huyo
Tumalize hii yako, tumalize hii yako. Aliyetabiri kwamba Muhammad atakuwa mtume alikuwa ni padri. Padri anatoka wapi?
kwa shetani.
Kwa shetani. Kwa hivyo
Kwa hiyo ngoja. Kwa hiyo unatutangazia kwamba mapadri wanatokana kwa nani?
Na walimtabiria nani?
Wanatokana kwa nani?
Walimtabiria nani atakuwa mtume?
Mtume Muhammad. Aliyemtabiri Mtume Muhammad.
Asalamu alaykum, tumemaliza.
Subiri, ngoja. Kwa hiyo mapadiri wote wafuasi wa nani?
Ya. Jaza. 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 Wacheza rumba nini?
Alifanya mchezo.
Haya.
Ewe ni mikono ya Waislamu, mikono juu jamani, kama ni Muislamu. Aya, Muislamu nyanyua mkono ndugu yangu basi. Aya, mkono chini. Kama ndugu yangu ni Mkristo mpenda amani, naomba mkono juu. Mkristo yeyote anayekiri Yesu ni Bwana, ndugu yangu yuko pale. Mwingine kaka yangu yuko kule, mwingine yule ameinua mkono akiuza samaki, dada zangu wale, mbarikiwe sana. Huu ni mkutano wa amani, na sisi tunafanya hivi ili ionekane ndani ya nchi ya Kenya na ulimwengu mzima kwa jumla kwamba Muislamu na Mkristo wanaweza wakakaa na wakajadiliana bila ya wasiwasi. Na mimi hawa huwa nawaambia, afadhali Mkristo wa Jumapili ako na hoja, lakini Mkristo wa Jumamosi hana hoja kabisa, maana hiyo siku anayoingia ndani ya kanisa kwenye Biblia pia hamna. Wale pale Jatelo, hebu mpe huyu hapo mwalimu, mpe huyu mic. Habari yako wewe, unaabudu siku gani?
Nzuri sana. Jumamosi.
Ndio siku ya ndio si subiri sasa, mbona sijamaliza utaanza? Kwani wewe ni mwoga?
Haya. Uoga ya nini mtu wangu?
Ya Jumamosi si ndio siku ya Sabato?
Ndio imeandikwa kwa Biblia.
Unayo aya ya Jumamosi ndio Sabato?
Ninayo haya.
Toa ndani ya Biblia. Mwalimu, mpe Biblia zote hapa. Sabato Jumamosi, mnibatize hapa.
Haya, nisomee Kutoka
Haya. Mwalimu, ikitaja jina Jumamosi weka alama nyekundu.
24.
Afadhali wa Kristo wa Jumapili kidogo, lakini hawa ndio wameenda na maji kabisa.
24.
Haya,
Ikitaja Jumamosi niweke mstari.
weka mstari mwekundu.
Usijifanyie sanamu ya kuchonga, wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni, wala kilicho chini duniani, wala kilicho majini chini ya dunia.
Moja sana, asante.
Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, nawapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao.
Ndio. Endelea sana.
Nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kushika amri zangu.
Ndio.
Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana hatamhesabia kuwa na hatia mtu atalitajia jina lake bure.
Twende
Ikumbuke siku ya Sabato uitakase.
uitakase.
Hey.
Haya, nataka maiki.
Amesema tukumbuke siku ya Sabato tuitaka. Kabla tujue siku ya Sabato, wacha tujue kwanza siku ya kwanza ni gani, si ndio? Ndio tunaenda Biblia inajitafsiri yenyewe.
Nasema hivi, Sabato si ni Jumamosi?
Kabisa.
Nipe andiko.
Ndio nataka nikupee andiko nyingine, tujue siku ya kwanza alafu tujue Sabato ni gani.
Kwa hivyo andiko la kwanza hamna.
Haya, nipe
Angalia lile andiko lako umetoa la kwanza hamna.
Biblia inajitafsiri yenyewe, si ati mimi najitafsiri.
Ndio nasema hivi, na umeona ndugu zangu, ile siku yao ya ibada walijitungia wenyewe, kwenye Biblia hamna.
Si nimetoa andiko, si nijengee hoja. Sasa imetaja Sabato, kwani Sabato ni lini?
Imetaja Sabato.
Aya,
Sabato ni lini?
nisomee Luka 23:54.
Haya, mpe. Ikitaja Jumamosi, mwalimu weka mstari.
Luka ngapi? Luka ngapi? Yaani anasema tuhesabu siku ya kwanza, siku ya kwanza yenyewe imetajwa na mzungu. Mimi mwenyewe nikisema siku ya kwanza Tuesday, nani atapinga?
Wewe
Hiyo ni wazungu watujalia kuchambua.
yaani mwalimu ikisema Jumamosi kwa herini, mimi naenda kule nabeba msalaba mkubwa na uburuta hasa hapa chini.
Alafu naita Emanueli, Mungu pamoja nasi.
Tunafungua kanisa, mimi nakuwa mwimbaji na mchukua sadaka.
Na huyu jamaa cameraman haanguki siku ya Jumapili. Hata ikipandishwa mapepo vipi, cameraman haanguki.
Mapepo akitolewa cameraman pale.
I say in the name of Jesus, haanguki cameraman na kongangari. Na mchukua sadaka pia haanguki.
Kabisa, akianguka si atapoteza hesabu.
Una mchezo wewe. Una mchezo pesa ya.
Haya.
Soma haya.
Na siku ile ilikuwa siku ya maandalio, na Sabato ikaanza kuingia. Na wale wanawake waliokuja naye
Ni lini?
Tunaambiwa siku hiyo ilikuwa siku ya maandalio na Sabato ikaingia, sawa? Siku ya maandalio sisi tunajua ni huwa ni Ijumaa kulingana na Biblia.
Umetoa wapi? Toa.
Unajua Biblia imeandika siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne na ya tano na ya sita na ya saba.
Toa.
Lakini sikia nikufunze mwalimu wangu, wanadamu wakaja wakazipa majina.
Nasema hivi.
Hiyo majina ikipewa si ati inabadilisha hiyo siku. Hiyo siku inabaki vile vile.
Kwa hiyo
Siku ya kwanza wakaita Jumamosi. Sikia pole pole, simuongea, wacha niongee.
basi subiri.
Umeongea, wacha niongee.
Ngoja, nasema hivi. Wewe ndio umetoa haya, wewe ndio umeongea wewe, nyamaza.
Yaani naijengea hoja.
Semaje?
Wacha nijengee hoja alafu utajibu.
Hivi nasema kwenye Biblia Jumamosi iko hakuna?
Iko ndio nataka singoje nijenge hoja alafu utavunja.
Toa basi.
Wanadamu walipokuja, sikia.
Sisi Waislamu,
Sasa mwalimu wangu, hatushindani.
sikiza,
Hatushindani.
ya ayuha alladhina, subiria basi, ya ayuha alladhina amanu idha nudiya lisalati min yawmin,
Jumaa
iko ndani ya Qur'ani ama hamna?
iko imetajwa,
Leo Ijumaa tumekutana misikitini sote. Wapi imeandikwa ndani ya kitabu? Wewe msabato wa Jumamosi, aliyekwambia uende sabato Jumamosi nani? Iko wapi sabato?
Hata kwanza wewe mwenyewe unapinga Qurani yako. Qurani 16:124, hebu nisomee.
Huyo
Usiruke, wacha tuulize Qurani kwanza.
mpe huyo, mpe huyo. Peana maiki, peana maiki, peana maiki.
Tuulize Qurani.
anabadilisha swali,
Yaani umeshindwa kuthibitisha kanisa yako,
abadilisha. Wewe tunawajua, acha kubadilisha swali. Mkishaona nyundo nisomee ile mwanze kwa acha ujanja.
alafu mwalimu, hilo ni kosa la kwanza. Kosa la pili, wanashika sabato hao 4:16 Luka,
4:16 Luka.
nalivunja wale wazito wamekalia meza wakaenda, itakuwa nyinyi. Kina waziri wamesilimu, kina Ndundi walisilimu mpaka mkawaua, itakuwa nyinyi vitoto bwana. Mwalimu, soma haya.
Aya 4:16.
Waziri alikuwa mbishani hapa kama zaidi ya hawa. Sasa piga shahada, sasa ni shehe mkubwa anaswalisha ndani ya nini itaje kule Ngongo. Sasa ni shehe mkubwa.
Hoja.
Allahu takuwa hawa. Soma haya mwalimu.
Haya mwalimu, acha tutusomea umaskini wa maandiko, labda itawasaidia, lakini
4:16 Luka. Labda lakini hao wamepigwa muhuri ndani ya nafsi zao.
maskini ya taabani. Haya, akaenda Nazareti,
Akaenda Nazareti.
hapo alipolelewa,
Yesu huyo akaenda Nazareti.
hapo alipolelewa.
Sawa.
Na siku ya Sabato,
Sikilizeni, siku ya nini?
Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Yesu akafanyeje? Haya, mpe ukaka. Huyu nasema hivi, wewe unashika sabato.
Sema kabisa.
Yesu alishika sabato.
Kabisa.
Sabato ya Yesu ameifanyia ndani ya nyumba gani?
Sinagogi.
Na wewe unaifanyia ndani ya nyumba gani?
Wakati wa Yesu akizaliwa kulikuwa na sinagogi.
Wewe sabato yako unaifanyia ndani ya nyumba gani?
Kanisa si nyumba bwana, kanisa ni waumini.
Ndio.
Kanisa ni waumini. Sisi tukikusanyika pamoja, hiyo ndio kanisa. Wewe unajua kwa akili yako unaona lazima uende kwa jengo.
Yesu anasema, nami nakuambia wewe ndiwe Petero, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu.
Unajua kwanza wacha nikufunze kitu.
Subiri. Subiri bado.
Muislamu wacha, unajua mmeambiwa na Qur'ani, mkitaka chochote ulizeni wa Kristo tuwaambie. Kwanza hiyo andiko unasoma unaisoma vibaya ndugu yangu. Hiyo andiko ya Yohana 16, ngoja kidogo tu nijenge hoja.
Mwalimu, chukua maiki.
Ngoja nikwambie kitu. Hiyo andiko unasoma 10 Yohana
Hebu Jatelo. Jatelo.
Jatelo,
Takupee mic, tukuwekee betri, enda naye nyumbani sababu napenda mic.
mwalimu patie kauli hapo.
Tumie utuletee kesho. Haya.
Huyu huyo kaka, habari yako?
Nzuri sana.
Yaani mimi wewe nakuamini wewe ni msomi na wewe ni mtu mzima, sawa?
Nakupata vizuri.
Yesu aliishika Sabato, sawa?
Sawa.
Na wewe unaishika Sabato, sawa?
Sawa.
Sabato ya Yesu aliifanyia ndani ya sinagogi, sawa?
Sawa.
Na Sabato yako unaifanyia wapi?
Sawa kabisa, swali lako sawa sawa kabisa na nimekuelewa.
Huyo huyo
Sawa, msomaji wangu. 3 katika kitabu cha Matendo ya Mitume 13:43, msomaji. Huyu aingie shule huyo.
Waislamu takbir.
3:40 13 Matendo ya Mitume.
Mwalimu
yaani
nafikiri mnaona wenyewe, afadhali Wakristo wa Jumapili wana sauti kuliko hawa.
hawa wabishi wanapoteza muda, watu wasifaidike,
Hamna chochote. Yaani wamechukua sikukuu ya watu. Angalia mwalimu, wamechukua sikukuu ya wana wa Israeli ndio wanaishika wao. Mwenyezi Mungu anasema kwa sababu ya kuwakomboa wana wa Israeli Misri, kwa sababu hiyo wafanyeje?
waishike Sabato.
Yale gani vile?
Hiyo ni ninyi mlikuwa watumwa katika, kwa sababu hiyo Bwana ngapi? 16
Amewaamuru kutoka ngapi hiyo?
ili Kutoka 16
Kwa sita. 16 ngapi?
23.
16:23. Aya, sikiza, isome hiyo aya mwalimu.
Sijui kama haya inasema inasema akawaambia, ndilo neno linena Bwana, kesho ni starehe takatifu, sabato takatifu kwa Bwana. Okeni mtakachooka na kutokosa mtakachotokosa, na hicho kitakachowasalia jiwekeni kilinde hata asubuhi. Basi wakakiweka asubuhi kama Musa alivyowaagiza, nacho kitoa uvundo. 29. Angalieni kwa kuwa Bwana amewapa ninyi hiyo sabato.
Sikilizeni, Mungu anaongea na wana wa Israeli. Angalieni, Bwana Mungu amewapa nyinyi wa Israeli Sabato.
Kwa sababu hii huwapa siku ya sita chakula cha siku mbili.
Twende.
Nafikiri kaeni kila mtu mahali pake, mishi hapo, sio hiyo.
Sio hiyo.
Haya, achana nayo.
Sio hiyo. Mwenyezi Mungu anasema kompyuta yangu imekataa. Nyinyi wana wa Israeli mtaishika Sabato mkikumbuka mmekuwa watumwa katika nchi ya Misri. Hasa siku yao ya ukombozi, kama vile Kenya siku ya Jamhuri Day. Wewe unasema ndio dini yako. Afadhali ndugu yangu wa Jumapili hasa. Mwalimu, umeipata eh?
Nimeipata. Walikuwa wamefurahi, wameweka vidole hivi.
Haya, inasemaje?
Fungua, fungua. Inasema hivi. Inasema nawe utakumbuka ya kuwa wewe ulikuwa mtumwa katika nchi ya Misri, na ya kuwa Bwana Mungu wako alikutoa huko kwa mkono wenye nguvu na mkono ulionyoshwa.
Nawe Huyo ni Mungu anaongea na Musa na wana wa Israeli. Twende.
Inaendelea kusema na mkono, kwa sababu hiyo Bwana Mungu wako
Kwa sababu hiyo wewe mwana wa Israeli, Bwana Mungu wako.
alikuamuru ushike Sabato.
Sasa huyu ni Mwisraeli ako wapi hapo? Waduruma watupu hapa na Wajaluo. Jatelo.
Kwani kuna Waisraeli weusi siku hizi?
Nashindwa mimi. Hebu mpe Jatelo ajifanya hamnazo. Jatelo.
Yes sir.
Hama kanisani, unazeeka huko.
Huko nitapata nini ambayo Yesu anipati?
Wapi?
Huko napompeleka.
Huko tutapata uzima wa milele.
Hakuna kitu kama hicho.
Tutapata wake wanne.
Aisalala. Sasa mwalimu wangu.
Mimi naomba hivi. Yule ndugu yangu amekaa pale kwenye kiti, amevaa kofia ya ODM.
Sawa.
Naomba nimsalimie kidogo.
Nimekubali.
Naomba hiyo maiki iende pale kwako.
Na kidogo mwalimu, kwa sani yako.
Kidogo tu nimpe salamu.
Sasa unanipokonya nini wewe?
Mara moja tu baba. Mara moja tu.
Ule akishika utaniachia nafasi kweli kweli.
Anakurudia. Nakurudia. Nimechukua ahadi. Haya. Kama habari yako kaka?
Nashukuru, sijui mwalimu.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Muhammad Abdalla.
Muhammad eh? Sawa sawa kabisa.
Nashukuru.
Mwalimu, naomba nikusalimie mamangu. Salamu tu alafu elekeze kipaza sauti. Mamangu, habari yako?
Nzuri sana.
Habari ya nyumbani?
Nzuri.
Habari ya kutoka jana, ubarikiwe mamangu.
Nzuri kabisa.
Jana ulikuwa hapa na leo Mungu amekurudisha. Unaonaje mkutano wetu?
Nzuri kabisa.
Kabisa, unaendelea kujifundisha
Na nzuri sana.
kabisa. Jana ulijifundisha na leo pia unaendelea kujifundisha.
Mm. Mm.
Pengine uko na swali ungependa kuwauliza Waislamu.
Hapana.
Je, mimi nikuulize swali moja?
Hapana.
Kwa nini dada?
Ala,
Swali dogo tu mamangu. Wewe unampenda Bwana Yesu sana eh?
nampenda. Mm.
Wewe ni mshiriki wa kanisa gani?
Salvation Army.
Asante sana, the best church in the world. Church ambalo hakuna mchungaji. Church walioko pale ni OCS, aliye pale ni Meja, aliye pale ni brigadier. Si ndio dada?
Ndio.
Wale wakitembea barabarani wanatembea ni jeshi la wokovu. Kiangalia hivi, jamaa kuna mawe hapa. Wazuri hawa US Navy wamechukua kutoka huko.
Walimu wewe wanakuwaga na kitabu ya OB huko.
Wanaobika. Ukifika unaandikia statement. Yaani kule ukifika ile uniform yao ukiona barabarani, they are so nice. Na Salvation Army 90% ni Wajaluo. Ni kweli eh? Si ndio? Salvation Army, mwalimu unamsikia mama maiki. Usimshikie mama, mama chukua tu, alafu inarudi pale. Inarudi tu mamangu, naiondoa kwako. Haina shida, niamini. Asante sana. Salvation Army wengi ni Wajaluo, si ndio? Tumia mic. Sogeza karibu na mdomo. Salvation Army ni Wajaluo. Ukija kwa Legio Maria ni Wakikuyu tupu, wanafunga vilemba huko, hao ni wajanja barabarani wakitembea, Kikuyu peke yake. Ukija kwa Musambwa, Musambwa ni Waluya peke yake. Kila Jehova Wanyonyi, kuna mama alienda akapelekwa na Yesu kwa malaika anaitwa nani? Malaika mwingine huko mbinguni, akaenda akasalimia huko, alafu akarudi, kumbe alikuwa usingizini, ni ndoto anaota. Na Wakristo wanaamini bwana madamu alienda mbinguni. Kwa hiyo hizi kanisa nyingi zina ukabila. Mama, mimi nakushauri ujiunge na Uislamu. Unasemaje mamangu?
Nitafikiria.
Dada zangu wa Kiislamu wote wako hapa nyuma, wanahitaji wakupokee, kwa sababu Yesu alikuwa ni Muislamu. Hata ukienda pale kona ya beach baadaye kuna sinema inaonyeshwa Jesus of Nazareth iko pale kona ya beach. Yesu tulimuona jana amevaa kanzu vizuri, na tukamwona Mariamu amevaa huko juu toroli. Yesu aliongea Kiduruma. Yesu aliongea Kiduruma, kwani tuani mwino. Wallahi mtihani mkubwa. Ati Yesu aliongea Kiduruma. Subhana malikinnas. Hii ni hali mama, mimi nakupatia ukweli, uamuzi unao mwenyewe. Sawa sawa. Hii dunia tunaondoka, kila mmoja atalala kaburini peke yake. Umenielewa? Sasa usingoje mpaka siku za mwisho. Mimi na wewe tumeanza kuzeeka hivi sasa, si ni kweli? Hata sasa ukiinuka hapo kwenye kiti utainuka kidogo, mwili inaanza kuisha grease. Angalia ukweli mamangu, wewe ni Legio Maria, hawa ni SDA wa Jumamosi, mwingine kanisa lake ni inaitwaje, New Apostolic, mwingine ni Mkatoliki. Wao wako na baba mtakatifu wao, baba mtakatifu ambaye hana mke, hajaoa. Wewe niambie, mwanaume anaweza survive bila ya mke? Inawezekana mama? Mama anacheka. Mama, mwanaume akae miaka 20 bila mwanamke inawezekana? Haiwezekani. Mwanamke hata hawezi. Sasa yule anakula mchicha, anakula maandazi, anakula chai, hisia zake anamalizia wapi? Na kama babake mzazi hakuoa, angezaliwa yeye? Asingezaliwa. Sasa hizi imani ziangalieni, sio upelekwe na maji tu. Haiwezekani.
Mungu ni mmoja, Mungu hazai, Mungu hana mke, Mungu hana wazazi, Mungu hajaonekana, Mungu hana mwanzo wake wala mwisho wake, Mungu hajavaa mwili wa mwanadamu akaja duniani. Hai mama, wewe unaamini Mungu anaweza kuja hapa? Sema ukweli mama, inawezekana? Hebu tumia maiki, inawezekana? Yaani saa hii jamani, Mungu ameshuka huyu hapa, basi mimi ndio Mungu wenu. Unaweza amini? Mungu hawezi kuja hivi bwana, hajaonekana, hakuna mtu aliyemuona. Na mimi nakufikishia mama, kuanzia leo ujue wazi kwamba njia ni ngapi?
Moja.
Ambaye ni Bwana nani?
Yes.
Usimkiri kimdomo, kivitendo ukamhepa. Umenielewa eh? Sisi wananchi wote wa Kenya ndio unakuta ndugu zetu wa Catholic wao ni matajiri dunia nzima, kwa sababu mimi na wewe tunawalipa what we call VAT, value added tax. Kila unaponunua sukari na maji na unga na nini, huwa kuna kodi inaenda kwa Roman Catholic. Umewahi kuona wanafanya crusade nje? Hawafanyi. Wao ni brothers, sisters and fathers. Wao ni wadosi. Pesa wanapata tunawalipa mimi na wewe. Sasa hii dunia tunahama mamangu. Usingoje ufe uje uzikwe na sanduku. Hama mapema mama, ujistiri vizuri kama mama Mariamu, uvae vizuri kama vile wanavaa kina mama zetu wa Kiislamu, vile maandiko ilivyosema. Kwa hiyo wania kuingia kwenye mlango ulio mwembamba, maana ni mpana sana mlango wa kwenda kwenye jahannam. Uhame ujiingize kwenye mlango mwembamba unaokwenda uzimani. Umenielewa mama? Unasemaje ujiunge na Uislamu mama?
Tafikiria.
Lini?
Leo tu.
Kwa sababu hakuna mtu ako na ahadi ya kufika kesho, si ni kweli? Unaweza lala usiku ufe, na ukifa bila ya Yesu itakuwaje? Yesu ndiyo njia, kweli na uzima. Sawa, ukiona uzima wa milele uuchukue on the spot, si ndio? Umeuona uzima wa milele au bado? Kutoka jana mpaka leo
Nitafikiria.
utafikiria. Basi mimi nakuacha pale, endelea kufikiria, kisha nitarudi kwako. Mwalimu wangu, chukua maiki upelekee Msomali pale. Ndugu yangu, habari yako? Salimiane gentleman. Wewe ni mnene kama mimi, tukifukuzwa sijui nani anakuwa wa kwanza kukimbia. Habari yako kaka? Nzuri sana. Unaitwa nani? Mungai. Watu wa nyumba. Karibu kaka, ukae kidogo tuzungumze. Just a minute. Chukueni kiti kwa heshima, mleteni mzee wetu akalie pale. Pale pale mpelekee kiti chake. Sisi Waislamu tunawaheshimu sana ndugu zetu wa Kristo. Alafu naomba msonge hivi pale mko barabarani, songeni hivi Waislamu, mfinike hapa mahali. Hebu nione mikono ya Waislamu kila mahali. Kama ni Muislamu mkono wako juu. Muislamu inua mkono kaka. Wewe unaona uwivu ama unaona ubaya? Inua mkono. Jivunie kuwa Muislamu. Nyanyua mkono bwana. Haya, mikono chini. Kama ni Mkristo mkono wako juu. Ndugu yangu kina Jatelo wako pale. Jatelo. Haya, mikono chini. Wewe ukisilimu wewe, naomba nikusalimie kakaangu. Habari yako? Huyu ndugu yangu huyu. Habari yako ndugu? Karibu sana. Nimefika mpaka hapa kaka. Vipi hali yako? Naitwa Juma, na wewe? Sami. Sasa mbona unakaa kando? Njoo kidogo kakaangu na bwana. Wewe ni mwanaume, wewe ni gentleman bwana. Unaonaje mkutano wetu? Kwa sawa kabisa. Hebu msalimie mwalimu wangu yule pale. Ingia tu kaka, msalimie yule mwalimu yule.
Njoo njoo.
Alafu naomba pate kiti cha kakaangu kidogo tuzungumze mawili matatu. Jatelo naomba kidogo kwa heshima.
Hebu niletee pale. Kuna kiti moja pale extra ile. Njoo tuketi hapo.
Karibu.
Nakaribisha rafiki yangu, keti.
Karibu tu bro, kidogo tu.
Usiogope. Asa, hebu leta hii kiti patia Jatelo.
Patie Jatelo.
Hii.
Karibu sana.
Jatelo usiende, keti hapo.
Jatelo kwanza mimi namtaka sana. Jatelo yeye anarukaruka lakini ni mzuri, anakubali maswali. Alafu namuona mwalimu wangu pale, nisingependa mwalimu wangu asimame. Amiri, nakuomba tafadhali, hata kama dakika mbili tutilie baraka. Pita hivi mzee wangu, uje ukae hapa kidogo tu. Kiti chako kiko hapa mzee wangu. Hata kama dakika mbili tu tafadhali. Ni mmoja kati ya wazee wetu ambao tunawategemea. Mwalimu.
Naam.
Haya, mpe ndugu yangu maiki nimsalimie vizuri. Kaka, mimi nafurahi sana.
Sana.
Karibu sana.
Sana.
Sote ni Wakenya na tuna haki ya kukaa na kuzungumza. Sawa ndugu yangu?
Ndio.
Mimi ni Muislamu naitwa Jumaa na wewe unaitwa Sami.
Naitwa Sami.
Bila shaka wewe ni Mkristo.
Ndio.
Wa kanisa gani?
Katoliki.
Katoliki. Pengine unaonaje mkutano wetu?
Ni salama kabisa.
Uko salama kabisa. Kwanza mimi nafurahia wewe ni gentleman na nafurahika sana kwamba umekubali kukaa kidogo pale. Pengine uko na swali ungewauliza Waislamu, maana maswali mengi bila shaka unakosa mahali pa kuuliza. Sheikh, mkaribishe mwalimu aje akae kidogo hapo. Pengine kwa sababu Waislamu tunaenda choo na maji, Waislamu tunavaa hivi nguo wakati wa majasho. Nyinyi Waislamu mnajipa shida hivi, na Yesu alikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zenu zote, mbona mjitaabishe? Pengine ungependa kuuliza chochote
Baadaye.
baadaye. Baadaye saa ngapi?
Baada hapo mwenzangu.
Au kuna andiko anatafuta, acha tafute hilo andiko mpaka alipate ndio achukue mic hapa. Mimi ningeomba nikuulize kidogo.
Niulize.
Unampenda Bwana Yesu na unamwamini Yesu?
Ndio. Ndio.
Katika duniani alikuwa mfuasi wa dini gani? Hapa mahali panisumbua sana mimi. Alikuwa Mkristo, alikuwa Muislamu, ama alikuwa mwanajeshi wa wokovu? Alikuwa dini gani Bwana Yesu?
Kwa Mkristo kulingana na andiko.
Alikuwa Mkristo kulingana na Biblia. Sawa?
Ndio.
Unalijua hilo andiko, labda utusaidie.
Nitalijibu baadaye.
Yaani ile reference yake tu mimi nikusaidie iliko mahali fulani.
Kristo ni jina lake.
Kwa hiyo Kristo ni jina la nani?
Yeye mwenyewe.
Umeongea vizuri mwalimu. Ni kweli kaka ameongea vizuri. Hebu msomee 1:16
Inasema hivi: Yakobo akamzaa Yusufu
Mathayo. Yakobo akamzaa Yusufu mumewe Mariamu.
mumewe Mariamu aliyemzaa Yesu
Mariamu aliyemzaa Yesu aitwaye Kristo.
aitwaye Kristo.
Umejibu vyema sana kaka. Kwa hiyo Kristo ni jina la nani?
Na yeye mwenyewe Yesu Kristo.
Sio dini.
Ndio.
Kwa hiyo Kristo si dini, ni jina.
Ndio. Ndio.
Wewe dini unayo?
Iko.
Inaitwaje?
Sio hiyo Kristo.
Tumeona Kristo ni jina la Yesu, si ndio?
Ndio. Ndio.
Je, jina linaweza kuwa dini
Kulingana na imani.
kulingana na imani eh? Je, imani isiyokuwa na matendo si imekufa?
Ndio.
Haya maneno au matendo ya dini aliyokuwa nayo Yesu akiyafanya yalikuwa matendo ya Kikristo ama ya Kiislamu?
Ya Kikristo.
Ya Kikristo eh? Wakristo wanaabudu kwenye nyumba gani?
Kanisani.
Na Yesu aliabudu kwenye nyumba gani?
Sinagogi.
Sinagogi.
Ndio.
Sinagogi sijui ni nini mimi.
Ni hekalu.
Hekalu eh? Sijui. Mimi naona sinagogi ni bucha. Kwani mimi na wewe na Biblia nani anasema ukweli?
Biblia ndio inasema ukweli.
Biblia inasema sinagogi ni nini?
Msikiti wa Wayahudi.
Una hakika? Imeandikwa hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo Wayahudi walijenga msikiti. Yesu akafanyeje?
Akaingia.
Wanaoingia msikitini ni wafuasi wa dini gani?
Waislamu.
Kwa maana hiyo Yesu alikuwa ni
Lakini nimesema kwa imani.
kwa imani.
Ndio.
Imani ya Yesu ameifundishia ndani ya nyumba gani?
Ufunuo 2:9, acha tusomewe.
Haya, msomee Ufunuo 2:9 kabla hiyo andiko haijasomwa.
Kulingana na andiko, sinagogi wanaoingia ni Waislamu, sivyo? Hapa Biblia imesema kuwa bali ni sinagogi la shetani. So waingiao katika sinagogi ni Waislamu.
Wafuasi wa shetani, si ndio hivyo?
Ndio.
Yesu aliingia hakuingia? Kwa hiyo Yesu ni mfuasi wa
Aliingia Wayahudi.
ndani ya nini?
Wayahudi.
Ndani ya nyumba gani?
Msikiti.
Ambalo ni sinagogi, sawa?
Ndio.
Na umesema sinagogi ni la nani?
Kulingana na andiko
Sinagogi ni la shetani, sawa?
ya shetani.
Kwa hivyo Yesu aliingia ndani yake, ndivyo sivyo? Jatelo, unaangalia chini, ukichomeka maneno tu ushindwe katika jina langu Jatelo. Mwalimu, karibu.
Hebu zima hiyo mic kidogo. Haya.
Sawa, endelea. Hebu ongea.
Haya.
Check.
Sasa hebu mpatie rafiki yangu. Nafikiri mwalimu ashaongea na wewe, uko na swali lingine?
Hakuna swali.
Huna.
Swali langu ni moja.
Ndio.
Mnatafuta nini katika sinagogi? Na hapa lamesema sinagogi ni la shetani.
Pale anasema ni sinagogi la shetani, ndio imesema statement.
Hiyo ndio statement, ndio.
Hebu anza statement uelewe. Haijasema sinagogi ni la shetani, full stop. Ijaanza na neno sinagogi ikaishia shetani. Hiyo ni wewe unaweka.
Nimesema bali
Hiyo maandiko ni mrefu na iko na maana yake.
Unajua amekopeshwa hapa, kuna walimu wake hapa.
Sasa waelewe.
Hawa ndio wanampin maneno.
Hebu rudie andiko.
Hapa yuko college. Umepewa aya gani hiyo?
Enda. Haya, karibu.
Inasema hivi: kwa malaika wa kanisa.
Kwa malaika. Sio hapo, wewe rudi 9.
Inaanza 9, sio 8.
Ndio.
Naijua dhiki yako na umaskini wako,
Naijua dhiki yako na umaskini wako.
lakini u tajiri.
Ndio.
Najua na matukano ya hao wasemao ya kuwa
Mpatie huyo. Matukano ya hao wasemao kuwa. Matukano ya nani?
hao wasemao
Ya hao wasemao, watu si watu.
wapi?
Ehe, twende. Wasemao kuwa, twende.
ni Wayahudi, lakini sio,
Ni mpe huyo. Watu wasemao kuwa ni Mayahudi na wao sio. Kwa hiyo hapo inazungumzia watu, inazungumzia jengo. Ni watu. Endelea sasa.
bali ni sinagogi la Shetani.
Mpe huyo. Wanaosema kwamba hao ni Mayahudi na wao sio, ni sinagogi la nini? We ni Myahudi ama hapana? Eh? We ni Myahudi. Kitambulisho yako imeandikwa jina gani? Unaitwa nani? Unaitwa nani wewe? Samwe nani? Kuna Myahudi anaitwa Mokayo. Kwa hiyo wewe ndio sinagogi la shetani. Ukisikia mtu anajiita Myahudi na siye, huyo ni sinagogi la shetani. Kwa hiyo aya inazungumzia watu, haizungumzii jengo. Watu wanaosema ni Mayahudi kama wewe na wao si Mayahudi, Hao wanaitwa sinagogi la shetani. Hivyo tu. Alafu sio unapewa andiko hujui maana yake unasoma. Mwalimu, hebu teremka 11, yeye alisoma 9.
Yeye aliye na sikio
Yeye aliyo nasikie
na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia, Roho ayaambia makanisa.
nini? Roho ayaambia, mpe hapo. Roho ayaambia nini?
Kanisa.
Makanisa moja mengi. Aha, kwa hiyo hapo ni majengo yanaitwa nini?
Kanisa.
Makanisa. Twende.
Yeye ashindaye hatapatikana na madhara ya mauti ya pili.
Twende.
Na kwa kanisa, na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika: haya ndiyo anenayo yeye aliye na huo upanga mkali
Ndio. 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 Haya ndiyo anenaye yeye aliye na huo upanga mkali.
wenye makali kuwili, na pajua ukaapo, ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani. Nawe walishika sana jina langu.
Haya, wacha tuweke hapo beti kidogo. Zima hiyo mic. Hiyo ni beti, unajua nenda kalete zile beti pale. Haraka. Unaona eh? Hebu huyu rafiki yangu wa mwisho ni nani? Naitwa nani?
Hii ama hiyo?
Eh?
Hii. Betri imeisha, hii ama hiyo?
Haya. Umebadilisha? Haya. Haya. Nani huyo? Mzee yupi? Ule.
Sawa.
Mbona ameketi mbali? Mzee, karibu. Njoo tu. Njoo, nataka tuonge mambo mawili matatu. Karibu hapo. Patie pale nafasi pale mwisho.
Kiti iko hapa ya mzee. Karibu sana mzee, karibu sana.
Hebu mpatie mic pale.
Palipo wazee hapa haribiki jambo.
Mpatie mic.
Sawa kabisa, sawa. Karibu mzee.
Ndio mzee, habari gani?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Ngai.
Mungai. Mkristo Muislamu?
Mkristo.
Kanisa gani?
Kanisa la Mungu.
Kanisa la Mungu linaitwaje?
Kanisa la Mungu tu.
Linaitwa nini? Kwani unaficha?
Kanisa haina jina ingine.
Kwani ni kanisa ya siri? Kuna kanisa nimepita pale, sijui inaitwa nini, sijui Touch Heaven ama nini. Kuna zingine inaitwa Bomb Blast, ingine inaitwa Explosion. Yako inaitwaje?
Kanisa la Mungu tu.
Eh?
Hivyo
Hakuna kanisa la Mungu tu gani hiyo?
liko
Ah, basi inamaanisha una shaka na unakokwenda.
hapana, liko
Una shaka kwa sababu huyu, unaona huyu anasema ni msabato, haogopi. Huyu anasema ni msabato. Alikuja yule anaitwa nani huyu mzee Makelele? Jatelo. Jatelo naye akasema mimi sikumuuliza kanisa. Nikamwambia tulia naye umeniambia. Akamwambia hapana, napenda kanisa yangu nitatamka ni Sabato. Wewe upendi yako, umejua yako ni ya magendo ndio useme. Na ukiona mtu anaficha kitu ni kibaya. Kwa sababu mimi naamini kinachofichwa ni kibaya, kama bangi hivi. Bangi inafichwa sababu sio kitu kizuri. Mbona unaficha kanisa yako?
makanisa ni mawili,
Wewe ndio unasema okay, andiko kanisa ya Mungu, kanisa ya shetani.
ya Mungu na ya shetani. Timotheo, andika usome.
Aha. Haya tusomee.
Timotheo wa kwanza 2:15 nafikiria.
Haya 2:15 tuone kanisa ya Mungu.
Nasema nini?
Timotheo wangapi wa kwanza? Alafu naomba asonga hapo hivyo karibu.
Haya 2:15 Timotheo wa kwanza ambayo inasema hivi.
Ndio.
Wa pili 2:15 inasema jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mtendakazi asiye na sababu ya kutahayari, ukitumia kwa halali neno la kweli.
Ndio. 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 Twende.
Jiepushe na maneno yasiyo na maana ambayo si ya dini, kwa kuwa wataendelea zaidi katika maovu, na neno lao litaenea kama donda ndugu.
Ndio. Ndio. Twende. Ndio. Twende.
Miongoni mwa hao wamo Himenayo na Fileto.
Hebu mpatie. Hai.
Iko scratch.
Kwa scratch eh? Unafanya practice katika uwanja wa, yani mko mechi final, sasa unaenda kufanya pale practice. Utashinda. Yaani wewe nyinyi mko quarter final na final kabisa, mnaenda kushindania kikombe alafu unaenda kwa uwanja kufanya practice.
Hiyo inakuwa tatizo.
Inaitwa woma.
Sasa mwalimu, 72:10, ama subiri kwanza usitoe.
Naam. Aye.
Nisomee 2:11.
2:11 Al-Karim.
Hiyo Ufunuo. Alafu ndo atafute sasa na bidii. Acha kwanza niweke msumari wa moto.
Wacha nitumie pilimatu.
Unajua nisipoweka msumari wa moto hatapata, lakini nikiweka msumari wa moto ataipata haraka. Ngoje uone.
2:11 Ufunuo inasema, yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa.
Ndio. Roho anaambia makanisa nini?
Yeye ashindaye hatapatikana na madhara ya mauti ya pili.
Twende.
Na kwa malaika wa
Malaika wa
kanisa lililoko Pergamo andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na huo upanga mkali
kanisa nini? Hii maneno waandikie makanisa, yeye anenaye huo mwenye upanga mkali. Twende.
wenye makali kuwili, na pajua ukaapo pamejulikana, ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani.
Twende. Na pajua ukaapo. Ndio cha nani? Bali nasema kanisa ndani yake ndio kuna kiti cha enzi cha shetani. Ndio maana unaona ukiingia kanisa, kabla ya kila kitu, toka, toka, atoke aende wapi nako home.
Kumbe huko ndio maskani.
Ndio home, unamfukuza aende wapi? Mtu wako kwake una haya tena unamfukuza shetani mwenyewe aende wapi? Yesu mwenyewe mwanafunzi mmoja wake shetani.
Amepata haya, amepata.
Si nilikwambia nikiweka msumari wa moto atapata? Hao wanatakanga hivyo.
Vivyo hivyo.
Ukiwekelea msumari wa moto hata kama imepotea itaruka.
3:11.
Haya, isome sasa.
Vivyo hivyo wake zao na wawe wastahivu.
Ndio. Unasoma kitabu gani?
3:15.
3:10.
Timotheo wa kwanza 3:15.
Twende.
Lakini nikikawia upate kujua jinsi iwapasavyo watu kuenenda katika nyumba ya Mungu, iliyo kanisa la Mungu aliye hai, nguzo na msingi wa kweli.
Ndio. Ndio. Aha. Haya, mpe. Maana yake.
Sasa umeuliza kuna kanisa la Mungu kwenye maandiko, sio? Kwa hivyo kuna jinsi, kuna kanisa la Mungu na la wanadamu.
Alafu. Ndio.
Kwa hivyo kuna jinsi watu wa Mungu wanavyofaa kuishi. Hapo ndio imetajwa.
Ndio.
Haikusema ni glory ama ni hiyo umesema inaitwa sijui minibus, hakuna.
Subiri kidogo. Kwa hiyo hapa tunaambiwa kuna kanisa la nani?
La Mungu.
Kitabu gani hiyo?
Imeandikwa Timotheo wa first.
Aha, mpe. Nani kaandika maneno hayo?
Mtume Paulo
Mpe huyo sasa. 6:45 Yohana.
6:45 kitabu cha Yohana Mtakatifu inasema hivi,
Twende. Ndio. 6:45 Yohana.
imeandikwa katika manabii, na wote watakuwa wamefundishwa na Mungu.
Imeandikwa katika manabii wote. Mpe. Watu wote watafundishwa na nani?
la Mungu.
Asante. Wapi Mungu ameita kanisa nyumba yake?
Si yule ni mtume wa Mungu.
Ah, wewe wapi Paulo mtume wa Mungu? Mimi nakwambia sio tutafundishwa na Paulo. Anaizungumza maneno hayo Paulo, si Mungu. Paulo siku zote azungumzi ya Mungu. Paulo anazungumza ya kwake. Na kuuliza, wapi Mungu anatambua kama kanisa ni nyumba yake?
Kanisa ya Mungu sio nyumba, uliambiwa hapa.
Nakwambia hivi, wewe umetoa andiko hilo.
Umesema kanisa la Mungu, shirika.
Ah, mwalimu chukua sasa. Ngoja, ende Wakorintho wa pili 11:16. Huyu nishamuelewa. 16, 11 ngapi?
11:17.
Wakorintho wa kwanza.
11:17.
Sio hiyo. Nataka Wakorintho wa pili 11:21.
11:21 ya pili, ambayo inasema hivi 21, na nena kwa jinsi ya kujidhili,
Wa pili. Huyu ni Paulo anasema na neno kwa jinsi ya kujidhili. Twende.
kana kwamba sisi tulikuwa dhaifu.
Anzia 16.
Naanza 16, nasema tena, mtu asidhani ya kuwa mimi ni mpumbavu,
Nasema tena, mtu Paulo ndo anajizungumzia, mtu asidhani ya kuwa mimi ni mpumbavu. Twende.
lakini mjaponidhania hivi, mnikubali tu kama mpumbavu,
Mkimfikiria Paulo ni mpumbavu, ukubali Paulo kama mpumbavu. Kwa nini?
ili mimi nami nipate kujisifu ngaa kidogo.
Nehe. Kumbe Paulo maneno yote anazungumza anatafuta sifa. Twende.
Ninenalo
Paulo anasema nini nalo? Subiri, maneno yote unayosema Twende.
Nine nalo silineni agizo la Bwana.
Nini nalo nini? Kumbe maneno yote ya Paulo si ya Mungu. Anasema maneno yote anayosema natafuta sifa, lakini maneno hayo si ya Mungu. Kwa hiyo ya Paulo kusema kwamba kanisa ni nyumba ya Mungu, hiyo siyo maneno ya Mungu. Nikakurudisha kwa maneno ya Yesu. Yesu anasema imeandikwa katika manabii, watu wote, mimi, wewe pamoja na Paulo mwenyewe, watafundishwa na Mungu. Kwa hiyo mwalimu wetu ni Mungu, mfundishaji ni Mungu. Wapi Mungu anasema kanisa ni nyumba yake? Mpe maiki.
Yeye ana watu wake ambao aliwatuma. Sasa
Patie huyo, patie huyo. Hii ukianza sasa ako na watu wake, atakuwa na watu wake manabii, lakini sio kama Paulo.
Shindikana hiyo, imegonga mwamba hiyo.
Paulo anasema maneno yangu si ya Mungu, rafiki yangu. Maneno hayo anayesema si ya Mungu. Mwalimu, tunamaliza hiyo hiyo Wakorintho wa pili 11 saa 17.
Naam,
Paulo huyo huyo anayesema ni nyumba ya Mungu, sikia anavyojibu sasa.
11:17. Haya wembe, lakini katika kuagiza haya
Paulo anasema mimi nimesema si ya Mungu, ile nilikuwa nawadanganya. Sasa nawaambia ukweli katika kuagiza haya, twende.
si wasifu ya kwamba mnakusanyika
Si wasifu, twende. Ya nyinyi mnakusanyika kila Jumapili, ndio maana usemi kanisa yako. Mnakusanyika, twende.
si kwa faida,
Mnakusanyika sio kwa faida, bali ni kwa hasara.
bali kwa hasara.
Haya, hasara hii iko wapi?
Kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani,
Kwa maana kwanza mnapokutana kanisani,
nasikia kuna faraka kwenu, nami nusu nasadiki.
kumbe hasara iko kanisani. Subiri, kumbe hasara iko kanisani, na hao wakikutana wanafarikiana kanisani. Sasa Paulo mwenyewe ashawaambia ukiwa kanisani ni hasara. Nini ingine utatuambia kwamba ni nyumba ya Mungu? Yesu mwenyewe hakuingia kanisani, hakujenga hiyo kanisa, hakuwahi pita karibu na compound ya kanisa, hakupitia hata kwa mbali, hata akaweka ploti akasema hapa pakuwa panajengwa kanisa.
Hata hakugusa, hata kuchungulia tu, hata hakuacha kanisa.
Sasa utatuambiaje ni nyumba ya Mungu? Haya rafiki yangu, Paulo atawadanganyeni na atahakikisha mmeingia motoni. Huyo ni agent wa Ibilisi. Waislamu takbir.
takutafutia iko
Ndio nataka sasa. Ndio hapo mimi nataka. Wewe huwezi kuwa mjanja rafiki yangu eh. Unaweza kuwa hapa, mimi nimetoka kule bara, lakini Kiswahili kakupiga 10 nil ama 25 nil. Sasa nataka kama Paulo ananena ya Mungu na kwamba yule anayempinga atakuwa ni mjinga, nataka tuone sasa wapi Mungu amemchagua Paulo akasema Paulo ni mtume wangu. Na uko na dakika 2 utoe ushahidi, na ukikosa basi tujue Paulo si mtume wa Mungu, amedai utume bure. Mwalimu, hebu chukua hiyo, chukua mic 15 Mathayo.
15:5 hao thenashara Yesu aliwatuma akiwaagiza akisema,
Mathayo hao thenashara. Yesu amewatuma akiwaagiza akisemaje?
katika njia ya mataifa,
Aenda mbili. Anzia mbili hapo hapo.
na majina ya hao mitume 12 ni haya.
Katika wanafunzi wa Yesu sikia majina yao, twende.
Wa kwanza Simoni aliyeitwa Petro, na Andrea nduguye, Yakobo wa Zebedayo na Yohana nduguye, Filipo na Bartolomayo, Tomaso na Matayo mtoza ushuru, Yakobo wa Alfayo na Tadayo, Simoni Mkananayo na Yuda Iskariote, naye ndiye mwenye kumsaliti.
Simoni aliitwa Petro na Andrea nduguye. Twende. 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 Unaona, kwa hiyo hata kwa katika wale mitume ambao Mungu amewatuma, hao ni apostles. Hata katika majina ya apostles Yesu, Paulo hayuko na Yesu hamjua, hakumjua, na Paulo na Yesu hawajawahi onana, na Paulo hakumuona Yesu, na baada ya miaka 14 ndio anakuja na dini bandia, alafu anadanganya watu hati Yesu amemtokea. Yaani Yesu wako na wanafunzi 12, asiwatokee wao, aende atokee maadui ambao wanaua wanafunzi wa Yesu. Mwalimu, 26:9, tusome andiko ya mwisho chana.
Niko Al-Karim 26 aya yake ni ya 9.
Wewe huwezi kutudanganya bana. Rafiki yangu, huwezi kutudanganya. Paulo si mtume na hajatosha kuwa mtume.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Na hakika Mola wako.
Twende na hakika. 26:9 Matendo. Wewe unasoma Qur'ani.
Nimetamani sana kuingia ndani ya Al-Karim.
29, 26:9.
Ambayo inasema hivi,
Paulo si mtume na hawezi kuwa mtume. Twende
Matendo 9 aya yake,
26:9.
kweli mimi mwenyewe naliona ndani ya nafsi yangu kwamba
Mimi mwenyewe nimeona ndani ya nafsi yangu kwamba
yanipasa kutenda mambo mengi yaliyopingamana na jina lake Yesu Mnazareti,
huyu ni Paulo anasema ndani ya nafsi yangu nimeona mambo mengi inanipasa kutenda, ambayo mambo hayo inaenda kinyume na jina la Yesu. Bi maana Yesu akisema right, Paulo anasema left. Yesu akisema tutembee, Paulo anasema tuketi. Yesu akisema nyeupe, Paulo anasema nyeusi. Yaani anapingamana na Yesu. Twende
nami nikayafanya hayo Yerusalemu.
wapi? Na mambo hayo aliyefanyia Yerusalemu alipokuwako Yesu baada ya Yesu kuondoka. Twende.
Naliwafunga wengi miongoni mwa watakatifu ndani ya magereza,
Angalia sifa yake. Alichukua wanafunzi wa Yesu na watakatifu wa Kiyahudi akawafunga katika magereza, sawa.
nikiisha kupewa amri na wakuu wa makuhani.
Akisha kupewa amri na wakuu wa makuhani,
Na walipouawa nalitoa idhini yangu.
aliwaua, alitoa idhini wauawe. Kwa hiyo kazi yake alikuwa anaua wanafunzi wa Yesu. Mtume gani huyo? Hawezi kuwa mtume. Wewe kuja kesho tuletea andiko, Mungu anamjua Paulo kama mtume. Anakupa very simple challenge rafiki yangu. Tunaenda sala. Tuletea andiko kesho. Nakupa time kuanzia leo mpaka kesho jioni. Tafuta andiko moja utanibatiza. Shona hii kesho hata sitaiva. Ama sivyo? Maana kitoa andiko kesho siji na hii kofia. Utaona Waislamu. Wewe kesho ukitoa andiko natoa kanzu. Nishaanza. Kitoa tu andiko Mungu amemchagua Paulo na anamjua, kanzu nitatoa. Kwa hiyo inshallah naona kama tunamalizia hapa, kesho muhadhara unaendelea. Na wakaribisha kuanzia saa 10:30 jioni inshallah. Tutakuwa hapa tuendelee. Kwa hiyo namaliza nikisema subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Abass Online TV ni channel yenu. Subscribe ABAS Abass Online TV.
Kauli
Nenauka miombae kata nikizava hiki yangu hata kama nipata peke yangu nachukia sana.
kesho mapema.
Kama nitatoa andiko na niseme napata sababu hivi Muislamu hayuko mwalimu mwenzangu, hiyo ni haki hata kwa Muislamu. In case leo ni upungufu wangu wa elimu ya kuelewa.
Na nikipata mtu akiniambia hili andiko bwana halipo. Umenielewa? Niko tayari kurekebisha kulingana na nini mimi ninayo. Lakini ujanja ulikuwa kwa mimba kwa siku ni kutumia vitu vya uongo hata Mkristo kwa sababu ajiokoe anatumia hata uongo, lakini hiyo sio ile ya kweli. Mimi nilipoanza kujifunza nilichukia, na hata mada zangu ninazofundisha hata Wakristo kuielewa Qur'an, hata kama niko kanisani nachukia kuwafundisha uongo. Umeelewa?
Sasa kama unachukua kufundisha uongo, kwa nini ulikuja kusema?
Eti Qur'ani inasema na najua haisemi hivyo.
Kwa nini ulikuja kusema kwamba wale wanaouliza ni maswahaba wakati Qur'ani isemi hivyo?
Sasa wacha nikwambie ukweli bwana.
Na ukasema na waumini kwako ndio Waislamu, najua ni uongo.
Sikiza bwana. Sikiza bwana. Sikiza bwana, nikwambie ukweli. Unaona hiyo, unaona.